Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na durusu zetu za fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na somo jingine ambalo linazungumza kuhusu sujud as-sahwi, sijida ya kusahau. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka binadamu qad ta'ridhu lahu al-awaridhu wa tabdu lahu al-badawatu fi salatihi fayaqa'u fi as-sahwi an ba'd a'mali salah. Binadamu bila shaka anaweza akafikiwa na mambo na kudhihirikiwa na baadhi ya vitu katika sala yake, ikamsababishia kusahau au kughafilika na baadhi ya matendo au hukumu za sala. Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, fayushra'u fi haqqihi, ili sala yake ipate kuwa katika usahihi na iwe katika haki kabisa, basi anapaswa kuleta sijidatani akhira salati, kuleta sijida mbili. Kwa hivyo hapa sijida sahau zinakuwa ni mbili. Ama sijida ya tilawa, sijida ya kisomo kama tulivyoelezea, inakuwa ni sijida moja tu basi. Ama sijida ya kusahau zinakuwa ziko mbili. Fatu'rafani, hizi zinaitwa sajidatai sahu, sijida mbili za kusahau, sijida mbili za kusahau, au wengine wanaita sajidatai alwahm, sijida mbili za wahm. Mtu ka alwahm, mtu kaghafilika au mtu ka memjia mafikra na mawazo. Na wenye ilmu bila shaka wamekubaliana wote madhahibu islamia kwa upande wa jumla jamala kwamba hii sujudi as-sahwi imethibiti kwa kauli zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile kitendo chake yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama hukumu ya sijida hii au sijida hizi mbili, sujudi sahwi, ni alwujub, lazima. Wadhalika fi haqqin, lakini kwa nani? Kwa yule ambaye man waqa'a fi mujib min mujibati sujud, yule ambaye ameingia katika ulazima wa kutekeleza sijida hiyo. La kama i'tadahu kathirun minan nas, sio kwa wale ambao waliozoea tu kila wakati walete sijida sahwi, la, illa kwa yule ambaye aliyopata na mughafala na kusahau akaacha baadhi ya vitu ambavyo havimsababishii kwake yeye sala kuharibika au kwa changuzo au baadhi ya ahkamu nyinginezo, basi kwake yeye ni lazima kuleta sijida mbili hizi ambazo zinaitwa sijida za sahau. Insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika durusu zetu zinazofuata tutaelezea sehemu gani ambazo utaleta au zikikupata utaleta sijida asahwi. Wallahu a'lamu wa ahkam.